Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. Maybe you are working without pay. You are sick, you are being forced to work. You can just reach me out. Your agent has blocked you. Just reach me out. They must unblock you. You are their responsibility. You've lost your loved one. You don't know where to start from. I can also give you direction on the same. So I'm here. I'm updating this issue of one of the ladies, Kenyan ladies, ambaye amekwamilia mtoto wa mwenzake, anataka kumuuza pale Saudi Arabia. Na baadaye nitaelezea mbona watu wengi watoto wao hubaki nyuma. Unaweza kutoka aje na mtoto huko, hukuenda na mtoto but unataka kurudi na mtoto. Nataka kueleza at least watu wajue kama uko na mtoto unahitaji papers. Hauwezi kutoka na mtoto Saudi Arabia kama hauna papers, kwa sababu wanaiconsider kama child trafficking. Kama huna papers wewe uko na mtoto pale Saudi Arabia, tunaweza kuja sisi tupige kelele hapo kwa mtandao ndio, lakini ikifika ni mambo na mtoto lazima wewe uko na papers. So nataka kuelezea kidogo, najua kuna wale watu wanaweza kusaidika. People are going to learn from this. Na most of the time huwa naambia watu stick to your contract. Kama maisha imekuwa ngumu, tafuta njia ya kurudi nyumbani, kwa sababu unaweza kujipata kwa shida yenye utashindwa kujitoa. Nimeona huyu msichana ni watu walikuwa marafiki, wameishi pamoja, mmoja yeye ako na mtoto, mwingine hana mtoto. Lakini sasa tuko na nilikuwa naongelelea mambo ya madalala sana na makemboi, nikaona wamekuja wamekuwa wako sawa, lakini tena saizi ni kama wameanza kubadilika tena zaidi. So huyu msichana ambaye mmemuona nimemweka pale, nimeshare link hapo. Ni msichana alikuwa kemboi na alikuwa anakaa na huyo dalala wake. Sasa huyu dalala ni kama wamekuwa wakiishi pamoja, lakini sasa imefika time yenye huyu dalala ameamua sasa kitu naweza fanya huyu msichana ni kumumaliza niende na mtoto wake. Na mtoto sio mtoto mdogo, ni mtoto ako more than 1 year, ni mtoto mkubwa. Wakamwekea sumu. Hiyo imekuwa kama ni salamu kwa madalala kuwekeana sumu, unawekea mwenzako sumu for nothing. So vile aliwekewa sumu akaenda akakuwa admitted hospitali huko Saudi Arabia. Lakini sasa kwa bahati mzuri, tuseme tu kwa bahati mzuri kwetu sasa hakuaga. Kwa bahati mbaya kwa dalala hakuaga. Ingekuwa bahati mzuri kwa dalala kama angeaga, kwa sababu dalala tayari alikuwa amebaki na mtoto. Sasa dalala akaenda further, akatuma askari waende wakamshikie huko hospitali. Nataka niambie watu kuna dalala ambao wamekita mizizi. Wamekita mizizi kabisa pale Saudi Arabia. Unapata anajuana na askari, anajuana na mtu mwenye anafanya deportation, anajuana na mkubwa wa deportation, anajuana na askari wakubwa wakubwa. So walimseti akaenda akashikiwa pale hospitali. Alifika pale hospitali alikuwa amefanyiwa operation, hiyo sumu haikumuua. So wakatuma askari pale, wakamshika, wakampeleka deportation. Unajua ukishikwa kama uko pale nje unapelekwa deportation direct. So ule msichana alipelekwa deportation. I think you can see her. I have shared the link if you want to see the lady, na nilikuwa nimepost hapo mapema. Sasa akatolewa sasa hospitali akapelekwa deportation ndio arudishwe nyumbani. Hasa vile alifika deportation alianza kukeep in touch na ule dalala, akamwambia niletee mtoto wangu niende na yeye Kenya. Ujue mtoto nimewaambia lazima uwe umefanyiwa DNA. Hata wale wenye wanakoranga na watoto, wenye wamekujanga na watoto, wenye wametumanga watoto wao nyumbani, watawaambia lazima uhakikishe ule mtoto sio wa Mwarabu pale Saudi Arabia. Na kama ni wa Mwafrika lazima baba yake aconfirm.
Ama kuna watu wenye wanaendanga na mimba kutoka Kenya, bwana ana confirm, anatuma mpaka marriage certificate, ndio mtu anakubaliwa. Mtoto akimaliza 1 year anafanyiwa DNA, ndio anakuja nyumbani. So vile alifika deportation, walianza kutafuta huyo dalala, wakamwambia alete mtoto kwa sababu yule msichana ametoka hospitali. So huyo dalala akasema yeye harudishi mtoto. So kumbe huyo dalala ameshikana na mtu mmoja, staff of embassy, ambaye amementioniwa hapo. Wanafanya ni kama ni biashara wanafanya, ni kama wameanza biashara za watoto sasa. Nataka kukuambia ukiwa kwa contract uko better, uko better by far because uko in contact na your family na unaongea na familia yako na unaweza kujipanga kiakili. So unaona huyu ako pale nje amepata mtoto. So makemboi hawapendani, watu wanafaa kujua hivyo. Makemboi hawapendani, kuna watu wanaoneana wivu. So huyu amekuwa akipangia mwenzake tu, anasema tu the only thing nitakufunza lesson ni kukumaliza na kuuza huyu mtoto wako. So hiyo ni deal wamekuwa wakipanga. So vile amefika hapo deportation, akashikana na wenzake. Nimeona kuna msichana amejaribu kumpigania hapo sana, akisema aletewe mtoto deportation. So watu walianza kuleta ni kama wanataka kuleta strike deportation, wakagoma, wakawa wameanza kupanda ukuta wakisema huyo msichana aletewe mtoto wake. Na kweli mtoto aliletwa mpaka kwa gate ya deportation center, lakini hakuruhusiwa kuonana na mama yake. Ule dalala anaitisha pesa lump sum. So mimi kuna kitu sielewi hapa. Hii lump sum yenye dalala anaomba ni pesa ya mtoto, ya bei ya mtoto, ama ni pesa gani anaomba? Kwa sababu huyu ni mtu mwenye amekuwekea sumu, hujakufa, amekuamilia mtoto wako, wanataka kumuuza na mtu ambaye anafanya kazi kwa embassy. Nakwambia ukiwa na kesi ya mtoto inakuanga ngumu sana Saudi Arabia. Watu waanze kujua hivyo. Ukiwa na kesi ya mtoto, that is the most difficult case. Ukiwa na mtoto. Na ndio naambia watu kaeni kwa contract. Kaeni kwa contract kwa sababu unaweza kupata tragedy, sio hata double triple zenye zinajirudia. Unaweza kupatwa na shida nyingi pale nje yenye hata unashindwa kujitetea. Imagine we ni mama mtoto, umelea huyu mtoto kwa shida, na usiniambie na nataka kuambia watu kulea watoto pale nje sio kitu rahisi. Kitambo ule mtoto wako afike 4 years, mtoto afike 2 years, hata mtoto amalize hata 1 month. Kitambo ubebe hiyo mimba yote hapo nje we peke yako. Na ukibeba hiyo mimba ujue hakuna mtu anaenda kupea kazi umfanyie kazi kwake. Kazi ni kuuzwa tu kwa wanaume, wanakutumia vibaya hata kama uko na mimba. Una struggle hiyo 9 months na mtoto, yani na mimba, unajifungua ukidhani uko na matumaini umezaa mtoto, maybe unaweza kaa na mtoto wake. Hakuna mzazi anachukia mtoto wake, hakuna mzazi anaweza kukataa mtoto wake. Hapo kando kuna dalala amefungua macho, anaona mtoto wako ako na biashara mzuri, anaona sasa wewe unaendelea kuishi vizuri, haujakufa, anatafuta mbinu ya kukumaliza and then anakuamilia mtoto wako. Hakuna kitu kibaya inauma kama hiyo. So ule dalala anaambia ule msichana mwenye ako deportation, anamwambia wewe enda nyumbani, uoni uko mgonjwa, uoni uko mgonjwa, tutakutumia mtoto. Yani like mtoto ni kama ni parcel, ni kama ni mtoto ni parcel, anaweza weka kwa ndege, na hakuna vile anaweza weka mtoto kwa ndege kama mama yake hayuko hapo. So nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family na wale mafans wenye huwa mnaniwatch sana, kama uko pale kwa contract, ikiwa kuna tatizo, tafuta njia mzuri ya kusaidika. Naambia watu mambo ya kukemboi sio suluhisho. Dalala sio suluhisho. Unajua huyu dalala mwenye unamwendea sio amuko related. Hajakupeleka kwa hiyo nchi. Huyu ni mtu mwenye maisha imemchapa sana, kufrustrated na life. Anajua tu maybe ako sure mimi sitaki kurudi hata hiyo Kenya yetu. Mimi hata sitaki kufanya kitu yoyote. Anaweza kukufanyia chochote kwa sababu wewe kama uko na ndoto ndoto zako zinadidimia hapo. So nataka kuambia watu kuwa huyu msichana, mkiona watu wanasema ni kitu imekuwa ikitrend hata pale TikTok, justice for baby Mimi, lakini hatuwezi, ikifika ni mambo ya mtoto hatuwezi kuongea na mdomo. Mtoto huwa ina deal na papers. Na watoto wengine wenye wanazaliwa pale Saudi Arabia, most of them hata wapati hizo vaccinations za watoto. Kuna sindano zenye watoto wanadungwa in ages. Mtoto hawezi dungwa kwa sababu hana papers. Kuna mtu anakaa Kuna mtu anakaa na mtoto pale, mtoto anaendelea kukaa, mtoto anakaa bila kudungwa hizo shindano za kuzuia magonjwa akiwa mdogo. Ni challenge, ni kitu ambayo ni challenging sana, na nataka tu kuambia watu, kama huwezi kukaa kwa contract, afadhali urudi nyumbani. Na kuna watu ndio, kuna watu walikuwa wamekemboi kwa sababu ya maisha yao ilikuwa hatarini, wakaenda pale nje, maybe mtu akabahatika akatafutiwa kazi ya kufanya, ako tu kwa nyumba anafanya kazi ya maid, hajawahi toka. Yeye anaonanga tu vitu zingine zikiongewa hapa kuhusu makemboi, anashangaa kwani mimi si ni kemboi? Yaani wako tu wanafanya kazi. Kuna watu wanajua kitu yenye iliwapeleka. Maybe mtu anasema mimi niliponea, wacha mimi niendelee kufanya kazi yangu, na mtu anaendelea kufanya kazi yake pale nje, ako tu kwa boss, hajawahi rudi. Unajua, nataka kuambia watu, the moment we unaenda pale nje, umekuwa kama project ya dalala. Wewe ndio utamlisha, wewe ndio utajua vile dalala ataishi, wewe ndio utamlipia nyumba. Na watu wanashangaa huyu dalala ni nani? Dalala tu ni ule maid mwenye alitokanga wa kwanza, wale wenye wamekuwa advanced. Yaani kemboi mwenye ako advanced. Alitoka kwa bosi wake, akaenda pale nje, amechukua nyumba yake, anaweza host wale wenye wanatoroka. Huyo ndio anaitwangwa dalala. So most of the time sio yeye hafanyi kazi. Sio dalala wengi hawafanyi kazi. 90% of them, 95% of them they don't work. Kazi yao ni kukuhost. Wakikuhost unawalipa. Unalipa rent, unawanunulia chakula. Wewe ndio unajua vile dalala anavaa. Unaenda, yani anakuwa kama mzazi. Anakuwa kama mzazi utumwani huko. Wewe uko na mzazi mwenye anakutegemea. So inabidi dalala anaweza kukufanya usahau familia yako nyumbani, usahau kama uko na watoto. And most of the dalala wanaishi na bitterness kabisa. So uniambie mtu mwenye anaenda further, anatilia mama mtoto sumu, anachukua mtoto, anataka kuuza, wameshikana. Imagine ni mtu amejuana na mtu wa deportation, mkubwa wa deportation. So kuna madalala wale wenye wamekuwa wenyewe, wamekuwa kama wenyeji. The same same dalala alienda akachukua msichana mwingine akamtorosha kutoka deportation. But hakuweza kutoa huyu mwenye alikuwa deportation abonde na mtoto wake. Na watu wa deportation wenye wamesimamia pale deportation wanajua kabisa, yani ni biashara wanafanya. Na ndio unasikia mtu anasema alifika deportation tena akatoroka. Watu si ati wanatoroka. Kuna watu pale deportation wameshikana na madalala pale nje. Hiyo ni biashara inaendelea ambayo haiwezi kuisha. So mtu mwenye amesimamia deportation tu anakuja anaita, kama wewe ni Lucky Mum, anasema Lucky Mum kuja. Anakupeana kwa dalala, analipwa pesa, dalala anachukua mtu anaenda kufanya kazi huko nje. Waziri mkuu anasema ujambo dada kutoka Doha, Qatar. Thank you. Bin kabisa anasema madam, wengine tunashindwa wa kutusaidia kwa hatuna hata makaratasi, bosi ndio wako nazo. Tufanyaje dear madam please here in Medina? Na ndio naambianga watu ikiwa una karatasi, sijui ni makaratasi gani unasema, kama ni zile za contract, but huwa naambianga watu sana sana, ukienda hakikisha umepiga contract form yako picha. Na maybe hata kama unaweza kuwa hauna smartphone, maybe naweza kuwa naambia wale wenye hawajasafiri saa hii, kama huna smartphone angalia jirani yako pale kwa ndege, kwa sababu najua hakuna ndege saa zingine zinaendanga direct. Kuna mahali mtakutana na wale na wenzako wenye wako na simu nzuri. Hata kama hujui mtu, wacha andika namba yake hata chini kwa karatasi, ama andika namba ya familia, ya family member kwa karatasi mwenye kuna WhatsApp. Uende upige picha ukiwa pale airport. Omba mtu simu, piga picha, tumana. Lakini watu wengine hawapendi kutumana kwa sababu wanaifanya ikuwe siri. Mtu akisafiri, most of them, mtu hataki mtu ajue anaenda wapi, so anaikeep kama secret. But hii kupiga picha contract form yako ni kitu muhimu sana, inaweza kukusaidia. So unaweza kushare na mtu yeyote, ama kama ni friend ama relative wako, mtu yeyote mwenye unamtrust, you can share the information with that person. At least saa zile most of the time huwa naombanga watu by the way, kama uko na contract form, mtu anasema mimi nilifika bosi wangu akachukua saa hiyo hiyo. Hakikisha umepiga picha kabla hujafika kwa huyo bosi wako, kwa sababu kuna wenye wakifika airport hizo vitu zinachukuliwa. Hiyo bag yenye umebeba yote inachukuliwa na huwezi kupata access kwa hiyo bag tena mpaka umalize contract. So wanajua wamekuteka vizuri. So sometimes naambianga watu wapige picha, weka kwa email yako, Juu hizo zingine, hizo contracts unazipewa, saa zingine unapewa saa ile unaenda kupanda ndege. Most of the agents hawakupatii hizo contracts mapema, unapewa siku ya kusafiri. So saa zingine unapata umechanganyikiwa, huwezi piga picha. But mi na advise watu, hata kama sahi if you are watching na uko na contract form yako kabla hamjazozana na bosi wako, fanya hivi, piga picha, you share, itakusaidia. Kwa sababu mimi ukikuja ukisema like mama unataka unisaidie, lazima mi nikuombe contract form, details za agencies zako zenye zilikusafirisha, at least inakuwa rahisi. So unapata nikitaka kusaidia mtu, unapata hana hizo details. Kwa sababu gani? Ikiwa hauna hizo details inanikalia ngumu juu most of the agents wanasema ninadanganya. So by the time agent atasema nimedanganya, tayari niko na kopi yake ya agency wake. So inakuwa rahisi mtu akianza kujaribu kusema I'm defaming her company or his company, niko na hiyo contract form namuonyesha, is this your company? Basi nikiwa na hiyo karatasi inanisaidia mimi na pia inakusaidia wewe juu iko na details zote zenye zinahitajika kukusaidiwa. Sijui Jeria amesema nini, naona mwingine anamuuliza Jeria Kerubo, what do you mean? Sijui kenye Jeria amesema, sijaona hapo. But nataka kuambia watu mambo na watoto ni very sensitive issue. Kama wewe ni kemboi na uko na mtoto, make sure uko na papers inaonyesha ni mtoto wako. Na watoto hakikisha, kuna wakati wana announce watu wanajiregister, watoto wao wanafanyiwa DNA. So hata huyu dalala anaweza kukataa sema huyu mtoto sio wa huyu msichana, juu kama hana papers yoyote, unaona. So nataka kuambia watu, watu wamegeuka wanyama. Usitrust mtu mwenye umujui. Unajua dalala anakumistreat kwa sababu anajua sio yeye alikuleta. There is nothing you can do. Alafu watu wamefika pale nje wamebadilisha majina. So mtu amebadilisha jina, huwezi jua ni nani. So wewe uko na strangers wenye wajui, na most of the time watu wanafaa kujua huko nje sio kurahisi. The moment kwanza unatoka kwa contract, umefanya savings, wewe uko na pesa. Wale watu wako pale nje wamekaukiwa, maisha ni ngumu. Kwanza kama saizi mimi niko na marafiki zangu wengine ni madalala, wengine ni makemo, wananiambia like, mom, when you get a chance, ambia watu wasitoroke huku nje, hakuna kazi, maisha imekuwa ngumu. Kuna watu wako pale nje wanahangaika, wanasema tu like, mom, you have a platform, ambia watu wasitoke nje. Saizi hata hakuna kazi, hapa ni kuhangaika. But watu hawataki kusikia. Mtu anataka kujaribu juu anaona mwenzake anaishi vizuri. But ukifika pale nje, my friend, maisha itakukalia ngumu. Better ile kidogo unapata kushida uende ukemboi pale nje uanze kuhangaika for nothing. So unaona kama huyu msichana umemwona hapo deportation, amekonda, ako depressed na hii mambo ya kukemboi sasa, vile hakuna kazi, ni mtu amekuwa akistruggle na mtoto wake, imekuwa ngumu, alafu kuna mtu mwingine akona nguvu. Na ukiona huyo dalala hapo vile ameleta huyo mtoto, ni mtu ako sawa, mtu mwenye analishwa na watu wengi, mtu analishwa na watu wengi, dalala amelishwa na watu wengi, ameshiba. So wewe huwezi mshtua. Ni mtu atatoa pesa apatie mtu wa deportation anyamaze, ni mtu atatoa pesa apatie askari anyamaze. Wewe uko hapo, uko very weak, hujui unapigana na nani. So afadhali ukae tu pale kwa contract, afadhali ukae kwa contract. Watu wengine mnataka kutoka kwa contract because you feel like wewe ndio unafanyia huyo boss vizuri, unataka kumfunza lesson. Unaanza kusema, oh, mimi afadhali niwachane na huyo boss, aone kama atapata mtu kama mimi. Hujaenda kucompete na boss, umeenda kufanya kazi ujisaidie. So ukifikiria tu unataka kufunza boss lesson, boss ni mtu ako na pesa, atanunua maid mwingine, but wewe hauna mwelekeo. The moment unafika pale nje hauna sauti. Kwanza ukishafika pale nje, simu yako inachukuliwa, wanaharibu story na location, ndio usifuatwe wapatikane. So hata simu yako unaweza kuwekewa wewe, kila kitu unaambiwa unafanya, unakuwa slave ya dalala. Kitu unaambiwa ndio unafanya. Ukileta kichwa unatandikwa. Kwanza wakianza kukupia, kwanza ukipatana na wale madalala, unajua madalala wao wanajuana, wanakuwa kama maprincipal wa mashule, wanakutana meeting, wanakutandika, unashindwa unalilia nani hapo, utakuwa peke yako. Sasa unaanza kusema, hey, I wish ningekuwa nasikiza vile Lucky Mum alikuwa anasema, maybe haya yangenipata. Because dalala yeye hana huruma na wewe, kwa sababu au ni watu wenye wameua na kuua. Sasa hiyo ni kama salamu kwao, yani ni watu wanakaa maisha yenye ni mbaya sana.
Iko very bitter. So hata ukiwaonyesha machozi, they don't care. So ni wewe mwenyewe ujipende. Do you love yourself? Ikiwa unajipenda, unaweza kumaliza contract yako na urudi nyumbani. Kuna watu ninaona watu wamepitiwa na shida, nikiposti kitu mtu anasema heri kukemboi. Hakuna ati heri kukemboi. Ukiwa na shida, msaada itakupata penye uko. So nataka kuambia tu mtu hivyo. Kama uko na shida, vile mnaonanga saa zingine nakuja na expose au mabosses. Boss akiona ameanza kufuatwa, hakuna kitu atakufanyia, ataogopa kwa sababu anajua amemulikwa. Lakini by the time unaona boss wako amemulikwa, then unaanza kutoroka, watapata chance mzuri hata ya kukumaliza. So it's better wewe kaa pale, msaada ikupate hapo. I'm just sharing this through experience because nimefanya kesi mingi za watu wenye wanahangaika kwa mikono ya boss. By the time tunaanza kutafuta hao mabosses, wanaogopa, wanajua kumbe huyu mtu anakuanga na watu wao. Lakini ukiona boss wako ameexposiwa na uanze kutimua, sasa umetoroka. Hata sasa unataka kuenda kwa dalala, boss anaweza kukumaliza. Ukiuliwa nje ya gate, hakuna, huwezi pata justice. Utakuwa umehesabiwa ulikufia nje ya gate, sio kwa contract. So it's better ukiona kama ni nyumba umepitia mateso kwa muda mrefu, hiyo siku moja kama unaona umeanza kutafuta msaada na watu wameanza kukufuatilia, wewe baki pale. Huyo boss hakuna kitu atakufanyia. Ofisi wameshajua. Juu ofisi nyingi saa hizi wanaamushwa na zile posts. Mtu anaanza kusema, guy, this is our client. So wanaanza kukufuatilia. Kushinda uingie mitini uangukie kwa mikono mbaya. Ukifika pale nje watu unajua mtu atauliza sasa huyu alipata aje mtoto? Na vile wanasema hapo mtoto ni wa Egyptian. Wameshasema hapo, kama hukuona hiyo video you can just see the link na uone vile wanajieleza hapo, because nimejaribu kushare hii kwa sababu I feel like this baby needs justice. Yes, anataka akae na mama yake, and then also people should learn that kwani hufai kutoroka uende hapo nje kwa sababu kuna matokeo. Ukifika pale nje kuna matokeo na kupata justice itakuwa ngumu. So huyu msichana saizi hana, alitoka kwa bosi wake, ameingia kwa dalala. Dalala amemtenda, amepita pita kwa bahati mbaya, ametiwa mimba na hakutoka na mimba Kenya, mtoto sio wa Mkenya, yani amezalia pale, mtoto amebaki kwa mikono ya dalala, ameshapoisoniwa. Yani unaona ni series of bad events, worst moments kila mahali. Saizi atarudi nyumbani akiwa depressed. Watu hawataki atoke, watu wanampigania deportation. But watakupigania deportation lakini hawatakupatia mtoto. Unaona? So ndio nataka kuambia watu, fungukeni macho. Fungukeni macho na watu waanze kujipenda. Kama hujipendi utajipata kwa shida. Nataka kuambia hapo nje is not safe. Nje is not safe. So kama ulienda kufanya kazi, vumilia. Gulf is not for the faint hearted. Gulf is not for the faint hearted. Watu waanze kujua hivyo. Sio ya watu wazembe, sio ya watoto wadogo wenye wamemaliza form 4, sio wenye wameachia class 8. Hiyo ni kazi nataka watu wame at least wako na experience, wamepitia mashida. Mtu mwenye amepitia shida proper akifika pale hata hawezi kukumbuka kama kuna kukemboi. Anapewa hiyo pesa yenye anaona ni kidogo lakini ni millions of money. Wengine wakipokea hiyo 30,000, hiyo 25,000 is millions of money. Mimi nikifanya kazi Saudi Arabia nilikuwa nalipwa 25,000. Hiyo 25,000 it was millions of money to me because mimi sikuwahi iona hiyo pesa. Ilikuwa ni pesa mingi sana kwangu. Ninashindwa hata kuibajetia because ilikuwa ni mingi. So ita depend vile wewe unaona hiyo pesa. So usifike pale uanze kusema uone watu wanakudanganya pale nje, huku kuna nje kuna pesa. Ukumbuka huyo mtu ako hapo nje analipa rent. Na sio rent peke yake, lazima ahakikishe dalala wake ameshiba. Yaani nasikianga nikisema tu mtu ameshiba, yaani Mkenya mwenzako, your fellow maid ameshiba. Nasikia inaniumanga, nasikianga vibaya. So ni we mwenyewe utajipanga. Hiyo pesa yenyewe unapata kidogo, fanyia kazi. Fanyia kazi, maliza contract yako, rudi tu nyumbani salama. Hizi vitu zingine ni aibu. Vitu zingine zinatuletea aibu mpaka watu wengine sasa wananyimwa visa, wanasema ah, hatutaki wa Kenya hapa hivi. Hii ni kitu yenye inaonekana kwa sababu ukiona wasichana au wasichana vile wanapanda ukuta za deportation waki strike, wanagoma kwa sababu wanataka huyu msichana apelekwe hospitali Ni mgonjwa ndio, wanataka apelekwe hospitali, bado wanataka Dalala alete mtoto. Sasa unaona vitu kama hizo unaweza epukana nazo ukikaa pale kwa contract. Ukikaa kwa contract yako salama, utaepukana na story za kuleta aibu kwa maisha yako. Huyu najua huyu msichana ni mtu ako na familia yake nyumbani. Watu wanaangalia, they're stressed up. Wanashangaa what is happening to our daughter. Maybe alikuwa ni bibi ya mtu, bwana yake anaona sasa hii ni aibu gani. So ni we mwenyewe utaona kama unajipenda, unaweza kuzuia vitu mingi sana za kujiaibisha. Najua watu hawapendangi wengi, watu wengi hawapendi ukweli, lakini let me tell you, kaeni kwa contract. Ukionyesha unajipenda, heshimu familia yako, we mwenyewe ujiheshimu, heshimu watoto wako. Kwa sababu huwezi niambia watu wanaendanga kutafutia watoto.